Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, wacha nivae kofia ndio nikuongeleshe. Nadhani utanisikiza mali popote huko. I'm repeating. Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. CCTV iko hata ya 2,000. Weka nyuma ya mlango hapo. Weka nyuma ya nini? Ya mlango hapo nyuma. Weka CCTV. Senior, weka CCTV. Will help you to identify nani mufungulie na nani usimfungulie. Senior Dave, Senior Dave. CCTV will help you to identify, na hiyo ni itakuwa maisha yako unaweka kwa sababu ya security yako, sio kitu bado unafikiria kufanya. My friend, don't joke with your life and don't joke with the life ya wafanyikazi wako. Wewe huwezi dungwa ama wewe huwezi kuwa injured, but mfanyikazi yako na venye wako na kiherehere, moja atadungwa hapo na matumbo itoke nje. Nani atabaki kwa kesi? Si ni wewe? Wewe ndio utabaki kwa kesi. Wafanyikazi wako ni kiherehere wako nayo. Mtu amekuja na Omera, bwana Omera, mimi nimeshaona wengi wameua. Usidhani Omera, hata kuna wale walichapa Yesu na walichaguliwa tu, wale walichapa Yesu, sio wote walimchapa. Sasa wewe hii kazi unafanya, sio wote watakupiga, wengine watakuvuruta vuruga na vuruga na wewe. Usidhani hao ni waganga. Omera, don't joke with police officer. Na usiweke urafiki na police officer. Police officer anaweza kuwa anakujua na anakukana mbele ya umati akujui. Don't make a friend with police officer. Ukiambiwa udelete kitu, delete it. Hata kama na kuna viewers ngapi, delete. Ndio nakuambia hata wale walicharaza Yesu viboko hadi wakambeba wakaenda wakamweka pale msalabani. Sio watu wote, ni mtu mmoja, ni watu wawili watatu tu. Sasa wewe hao watu unakutana nayo unawasanitize. Be very careful with the sanitizing officer. Mimi nakwambia hii kitu, don't expose. Wakikwambia uache kumexpose, stop exposing him, leave him na maisha iendelee. Maisha yako ni muhimu kuliko hizo vitu unafanya. Alafu wafanyikazi wako wakanikelele. Mimi nilikuwa nadhani Dante akiweka hizo meno kwa mapengo yake atakuwa akili yako na akili timamu. Ndio akili yake imeoza, imezidi kuoza. Elvis naye anakimbia kuchukua kisu. Utauliwa vibaya wewe. Mtauliwa, mtauawa. Jana niliona yule OCS, sijui ni yes yes, I don't know. Amepiga mtu bunduki. Ofisa mwenzake amepiga bunduki. Ajali. Sembuse wewe unaleta kelele hapa. Muna na kupiga bunduki na munaenda kota anashinda kesi, maisha inaendelea. Anakudunga kisu, matumbo yako inamwagwa chini, imemwagika chini, na yeye amepelekwa jela ama amepelekwa kotini ametoka. Na wewe umekufa. If you have been told to do something, kindly do it. Fanya venye umeambiwa. Usilete kiherehere. Hii si mchezo. Don't joke with your life. Don't joke with the life ya wafanyakazi wako. Utakufa vibaya. Ah, watu unawasanitize, moja atatoka kule akudunge kisu. Akudunge ama kupige risasi. Mimi nakwambia ukweli. Ukiendelea hivi utapigwa risasi, Mr. Senior. Kama sio wewe, wafanyakazi wako watapigwa risasi ama watadungwa kisu ama watanyongwa kufe. Haya, endelea. Mimi nakwambia Stop. Ukiambiwa kitu, ukiona kitu itakuletea shida, stop it. Better you stop it. Better you stop it than going on. Utakufa siku moja vibaya wewe. Ni mwana ofisa amekasirika. Hakuna sira hali ya juu. Why do you think ameenda na simu zenu? Juu alijua mtapigwa ma police officer mfuate. Na kadhani hizi ndio kitu vitu mnatumia hizo simu kupost. Maybe nadhani hivyo. Umeexpose huyo jamaa na amekwambia vizuri, delete that video. Si unge delete tu mambo iishe. Simple. Hii si kitu unalipwa ndio udelete. Una delete tu. Kuna zingine unaacha, ufuatilii yote. Hey, my friend, listen here. Mimi nimekuacha, weka CCTV hapo kwa njia ya nyumba yako. Mtu kama anakuja, you will be able to identify who's coming. Subscribe, like and share.